Mimi naunga mkono Rais wa Kenya ambaye kwa ile mazungumzo alizungumza siku ya Alhamisi, ambaye ingawa ya kikao kuna watu wengine maseneta ama wajumbe wa kuhudhuria, lakini mazungumzo yake ilikuwa mzuri kwa sababu aligusia mambo ya ndeni katika Kenya, katika county, vile county zimekuwa na madeni nyingi na kaunti nyingi tumeona zikipatiwa pesa ya kulipa, na pia serikali ya Kenya wakati wa miaka iliyopita alikuja akakuta kuna madeni na hiyo madeni ambayo iko nje inaendelea kulipwa. Mambo ingine aligusia kama mimi vice chairperson wa agriculture, aligusia mambo ya kilimo, hakusema ni kaunti gani. Katika Kenya tuko na kaunti 47 na hakusema ni Busia ama ni Embu, akasema mambo ya fertilizer kutoka 6,000 mpaka na 500 mpaka 2,500 ndio kilimo yote, kwa sababu kila mtu yote amekubali kulima, ndio kila mtu apate chakula, ndio wale watu wanadanganya watu kuweka sufuria kwa kichwa, hiyo mambo yote tuwache. Akazungumza mambo ya elimu. Katika elimu kwa kipindi ya miaka 10 hakujaajiriwa walimu. Hata watu wengi wamesoma mambo ya elimu na wakaacha hiyo kazi, na sasa ameajiri walimu 50,000. Pia aligusia mambo ya afya. Mambo ya afya, watu wengi walikuwa wanafanya kazi lakini hawakuwa wanalipwa. Ametoa hiyo mambo yote kutoka kwa national government mpaka inaenda mpaka mashinani. Mambo ingine aligusia ni mambo ya manyumba ambaye wale watu wajiwezi kwa kipindi ambaye inakuja watu wengi watakuwa na manyumba. Mambo ingine aligusia ni mambo ya kupanda miti kutoka juu mpaka kwa vijijini, na tuko na ushuhuda yale alifanya ati kila county siku ya Jumatatu, governors, executive wote, watu wote, kila county zote walienda kupanda miti, na tumeona ametoa 5% mpaka imeenda kwa county government, kwa CDF iende ikapande miti. Kwa hivyo nataka kusema amesema mambo mengi yao ndio waweze kupunguza mambo ya biashara iweze and disability. Akaongea mambo mengi. Nikimalizia ni kusema katika Kenya, nataka niwaambie watu wa Kenya, kuna watu, mtu mmoja, watu wawili walienda kajenga nyumba, mpaka mmoja akajenga juu ya mawe na mwingine akajenga juu ya mchanga. Na wakati mvua ilinyesha, wale watu walijenga juu ya mchanga, hiyo nyumba ambayo ilikuwa mkubwa sana, lakini wale walijenga katika ile nyumba ambaye ni kwa mawe ilisimama. Nataka niambie watu wa Kenya, tuko kwa shida, lakini nataka nihakikishie serikali ya Kenya Kwanza tunajenga kwa nyumba ambaye iko kwa mawe na tunajua tutashinda hii vita yote. Kwa hiyo nauliza senta wote tuungane pamoja tusapoti serikali ya Kenya Kwanza.
Senator Mundigi, your time is up. Senator Peris, topic.
Wow. Thank you, Speaker.